Nyamhongolo, nje kidogo ya jiji la Mwanza. Hiki ni kituo cha pili cha upimaji wa matenki ya magari ya kubebea mafuta, kikitanguliwa na kile cha jijini Dar es Salaam. Meneja wa wakala wa vipimo mkoani Mwanza, Arobogast Kajungu, amesema malengo ya serikali katika kuwahudumia wafanyabiashara wa mafuta Kanda ya Ziwa yameanza kutimia.
Kazi ya kituo hiki ni kuhakiki magari ya kubebea mafuta, yaani matenka yale ya kubebea mafuta ya nishati ndiyo tunayo ya hakiki hapa. Kwa hiyo hiki kituo kimewekwa hapa kwa lengo la kuwasaidia wale wamiliki wa maroli ya kubeba mafuta wa Kanda ya Ziwa, mikoa ya Mwanza, Shinyanga, Geita, Kagera, Simiyu, Mara, maeneo ya jirani kama Kigoma, kwamba badala sasa ya kupeleka magari yao Dar es Salaam na gharama zile, basi wana uwezo wa kupima magari yao hapa na wakawa wamepunguza gharama. Kwa hiyo kama mnavyoona, wengi wamekuwa wanaita labda ni mizani au ni nini, lakini hapana, hiki ni kituo maalum kabisa cha kisasa kama mnavyokiona kwa ajili ya kupima magari yanayobeba mafuta.
Upande wa matenki, nitaomba kufahamu ni baada ya muda gani tunapima tena tenki za mafuta.
Kwa mujibu wa sheria, haya magari yanatakiwa yapimwe mara moja kila baada ya miezi 12. Labda ikitokea limepata ajali au kipimo kimeonekana hakijakaa vizuri, ndo linaweza likapimwa tena. Gari linakuja hapa likiwa tupu, na katika utaratibu wa kupima magari ya kubebea mafuta tunapima kwa kutumia maji. Kwa hiyo haitakiwi kuja na mafuta hapa, inatakiwa ije iko tupu ili yawekwe maji kwa vipimo maalum, ili kipimo sasa kitengenezwe. Baadaye watapewa calibration chart, wanapewa dipstick ambacho sasa ndo kipimo kitamsaidia yeye anapokwenda depo kubeba mafuta, wale waamini kwamba kile walichompa ni sahihi na yeye ajue anachokibeba ni sahihi.
Kwa jina naitwa Abdul Babu, natokea Puma Nyayo Road Mwanza. Sisi tuna tatizo moja ambalo linaweza likatokea. Kwa mfano vituo vyetu sisi pampu zake zinamilikiwa asilimia 90 na Puma wenyewe, sili zake, mafundi wake. Tatizo lolote kitokea lazima utaarifu Dar es Salaam, Dar es Salaam walete fundi au mwakilishi kwa ajili ya kufanya hilo tatizo. Kweli kipimo ninacho cha kwangu binafsi cha kuwa na hakiki pampu. Nimehakiki leo, nimeona ziko sawa, nimezipa wiki, imepita ukaguzi wa ghafla, ukakuta pampu iko juu zaidi au iko chini zaidi, pale inaenda kwenye mambo ya fine na nini.
Kama mnavyojua, serikali ya awamu ya 5 inayoongozwa na Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli imelenga sana kupunguza kero na gharama kwa wafanyabiashara. Sasa kutembeza gari kutoka hapa kwenda Dar es Salaam kuipima wakati yeye shughuli zake zote ziko huku ni gharama kubwa sana. Kwa hiyo kwa kuweka hiki kituo tayari tumepunguza gharama za ufanyaji wa biashara kwa wale wamiliki wa magari. Lakini kwa upande wa serikali, hiki kituo mtu anapokuja kupima kuna ada ya kupima ambayo analipa na ni shilingi 15 kwa kila lita moja. Kwa hiyo utaona kama gari lina lita labda 40,000, unaweza kuona ni mapato kiasi gani yanaingia kwenye mfuko wa serikali. Kwa hiyo kituo hiki kina faida kubwa kwa taifa.
Katika kipindi cha kuanzia mwezi Novemba mwaka jana, magari zaidi ya 60 yamepimwa hapa, huku magari 16 yakiwezekana kuhudumiwa hapa kwa siku, sawa na wastani wa magari 5800 kwa mwaka, ambapo kwa mkoa wa Mwanza wamiliki wa vituo vya mafuta zaidi ya 250 vilivyopo wanataraji kunufaika na kituo hiki.
Tayari tumepima magari 60 ambayo ukiangalia yana ujazo wa karibu lita 260,000 hivi. Kwa hiyo ni kituo ambacho kina manufaa sana, na tunategemea kwamba baada ya watu kuwa wamefahamu sasa, kuna uwezekano mkubwa wa kuweza kuleta magari yao hapa na huduma ikawa nzuri zaidi.
Nyinyi mna wateja. Sheria au taratibu ya kwanza kabisa ambayo Tungeitilia maanani ni ile ambayo inamlinda mteja. Mteja anataka huduma fulani kwenu, basi tuhakikishe kwamba mteja anafanya nini? Analindwa. Nimekuja katika service station yenu ya kwako, unaniambia kwamba unaniwekea lita 10 ya petroli au ya diesel, basi iwe kweli lita 10. Hiyo itakulinda wewe na pia itanilinda mimi kama mteja. Kwa hiyo ni matarajio yetu kwamba wateja wa taifa hili ambao nyinyi mtakuwa mnawahudumia, mtakuwa mnawapa huduma zinazostahili ikiwa pamoja na vipimo sahihi vya ile huduma mnayoitoa.
Baada ya gari kuwa imepimwa na hii dipstick tumepima kila kitu kule, tunakuja kuandika kilichoendelea wakati wa upimaji. Kwa hiyo tutakuwa na jina la kampuni na aina ya anachobeba, kama ni petroli, kama ni nini. Alafu tutakuja kuweka namba ya gari kwamba ni gari gani yenye dipstick hii hapa. Lakini baadaye tena tunatakiwa tuonyeshe kwamba ni hii dipstick hasa ni ya chumba namba ngapi. Baada ya kuonyesha chumba namba ngapi, lazima tuandike kile chumba kinabeba lita ngapi. Kama hapa unaona kinabeba lita 6,500. Alafu baada ya hapo lazima tuonyeshe hii gari imepimwa lini. Utaona hapa tumeweka herufi K. Herufi K ukihesabu itakwambia kwamba ni mwezi gani katika upimaji. Kwa hiyo kwa mfano hii gari kwenye stiki, kwa sababu hiki ni kipimo kilichofanyika kabla ya mwaka kupita, utaona kwamba hii miezi inaenda kwa herufi A Januari, B Februari na kadhalika na kadhalika. Mwisho lazima tuweke muhuri hapa, nembo ya bwana na bibi, kuonyesha kwamba hii stiki imepimwa kwa uhalali na inaweza kuaminika kubeba mafuta. Maana yake hii sasa inatusaidia tena kuja kujua kwamba mtu akienda huko akajitengenezea stiki ambayo sio yenyewe, tutaitambuaje? Kwa hiyo hizi ni alama za muhimu ili watu wasifanye mambo ambayo yanaweza kufanya hii biashara iwe ngumu. Kwa mfano tumeona kwamba chumba hiki kina lita 6,500. Kwa hiyo kama gari ina vyumba vinne au vyumba vitano, ina maana kila chumba kitakuwa na dipstick yake. Hatutegemei kwamba mtu anaweza kuchanganya dipstick, kwa sababu kila dipstick inatambulika kwa namna tulivyoiwekea alama yake. Na ieleweke kwamba chumba namba 1 sio lazima kifanane na chumba namba 2. Alafu tutakuja kuweka namba ya gari kwamba ni gari gani yenye dipstick hii hapa.
Naitwa Skandar Adam. Kuwepo kwa kituo hiki imetusaidia sana sisi wasafirishaji wa mafuta.
Lakini baadaye tena tunatakiwa tuonyeshe kwamba ni hii dipstick hasa ni ya chumba namba ngapi.
Tumepatiwa urahisi sana kwa wakazi wa hapa Mwanza. Zamani ilikuwa mpaka twende Dar es Salaam. Sasa hivi kama hii hapa gari imetoka tu garage moja kwa moja nakuja hapa nafanya hapa calibration, nikimaliza moja kwa moja naenda Dar es Salaam kupakia.
Baada ya kuonyesha chumba namba ngapi, lazima tuandike kile chumba kinabeba lita ngapi. Kama hapa unaona kinabeba lita 6,500.
Zamani ilikuwa ukimaliza kutengeneza gari hapa lazima uende Dar es Salaam ndio kafanye calibration kule, kule msongamano mkubwa.
Alafu baada ya hapo lazima tuonyeshe hii gari imepimwa lini.
Kwa kweli kituo hiki kimetusaidia sana sana, kimeturahisishia sana.
Utaona hapa tumeweka herufi K. Herufi K ukihesabu, yaani jamaa aliposikia dipstick akasema vijiti. No, dipstick hii ni kipimo cha kimataifa kwa ajili ya kuhakiki mafuta kwenye magari. Inaweza kuwa aluminium au inaweza kuwa brass. Ni zile ambazo hazina cheche kwa urahisi, kwa sababu hivi vitu ni vitu vya kuwaka. Kwa hiyo ukitumia kitu chenye cheche, kwa mfano ukatumia nondo ya chuma mle, ile ni rahisi kuleta cheche. Kwa hiyo hii hata ikimponyoka na nataka kudipu alafu ikaenda mpaka chini, haiwezi kutengeneza cheche. Ndio maana tunatumia aluminium. Kwa hiyo kama meneja wa mkoa wa Mwanza na kwa niaba ya afisa mtendaji mkuu wa wakala wa vipimo, nawakaribisha sasa wadau wote wenye magari kwa kanda yetu hii waje, tutawapa huduma nzuri kama mtakavyoona. Tukipata fursa mtatembelea maeneo kuona palivyo. Basi nashukuru kwa swali lenu hilo mlioniuliza.
Hii ni GSengo TV.